Duli, nafurahi nikiwa na wewe. Yaani nikiwa na wewe na enjoy sana.
Unajua hivyo ni vitu vya kawaida. Alafu vijana kama sisi hapa ambao damu bado inachemka, wakali wa hizi kazi, lazima kila siku tuwe wapya.
Duli, hujawahi kuniangusha. Shughuli unaziweza. Na enjoy sana nikiwa na wewe.
Mume wako mshika pembe tu, alafu sisi wanaume tunakamua maziwa. Kwa hivyo tutaendelea kuenjoy.
Yaani nikiwa na wewe, yaani kuna michezo inanipa, yaani nashindwa mpaka hata kujicontrol.
Hata mimi na enjoy kwa sababu kila ninavyokupeleka na unaenda, nikikurudisha huku upo, maana yake tunachuana.
Shem, karibu.
Asante. Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Amna kitu Shem.
Au kuna tukio limetokea hapa? Niambie shemeji yangu. Sije kama kuna tukio limetokea mimi nakuja hapa nisije nikawa mfano.
Hapana shemeji yangu, kungekuwa na tatizo ningekueleza.
Ah, okay. Nilikuwa na shida na Mzugu. Kuna issue niliongea naye sasa akaniambia nitamkuta hapa nyumbani kwa sababu kwenye simu kila nikimpigia simpati. Kwa hiyo nimekuja kumcheki kama yupo.
Samahani, ametoka.
Sasa unaweza toka ameenda wapi sasa hivi?
Kwenye mizunguko yake tu ya kawaida shemeji.
Basi akija mwambie namtafuta. Pia mwambie awashe simu bana. Yaani kama mtu wa zamani mpaka tufuatane nyumbani, tutafutane na miguu ndo mambo gani sasa? Hamna noma, basi mimi naenda.
Ah, poa. Ni shemeji yangu.
Hata gani?
Alikuja kumuuzia mume wangu.
Sasa mimi acha niende kwa sababu ushakuwa msala sasa hivi.
Dizonga.
Wewe vipi tena?
Mambo.
Hivi Chimami, wewe mbona Kiswahili uelewi? Nilishakwambia ukitaka kuja kwangu uje kwa taarifa. Aya, wewe umekuja kama mzimu. Shida nini?
Dizonga, mimi nimekuja kwa mpenzi wangu lakini.
Sawa, kwa nini unakuja bila taarifa?
Hamna, mimi nimeona umelala sana. Nikaona bora nikuletee chakula, utakuwa hujala.
Hapo leta. Ah, unaweza ukaenda.
Mbona kama unanifokea hivi?
Chimami, umeleta mzigo nimepokea. Je, ningekuwa sijapokea ingekuwaje? Nimeshapokea chakula, unaweza ukaenda. Shida nini sasa?
Basi naomba nichaji simu yangu nizime.
Ah, umeme hamna, si unajua umeme wachanika, umekatika toka asubuhi. Yaani mwenyewe nipo ndani joto joto, lakini kwa sababu sielewi ndio maana vile nimelala. Wewe kama unaenda nenda.
Oa mwanangu. Hivi dem mpaka akuelewe nini ile si unajua? Mfano kama vile demu wako huwaga anapendelea vinini vinini, yani vizawadi gani mpaka unampa anatulia anakuelewa nini?
Mimi demu wangu ana vitu vitatu anavipenda sana. Anapenda ubuyu, anapenda maepo, pia cha mwisho anapenda sana Big Bomb.
Ah, big bro.
Lakini sio kwa mademu wote.
Mademu wanatofautiana. Unaweza kukuta mwingine anapenda yogurt, anapenda chocolate, lakini apple na Big Boom ndo vitu ambavyo vinawamaliza kabisa. Vipi? Umepata mchumba?
Si unajua mwanangu kuna demu na msalandia nini kwenye 1 na 2 mtumbadi hapa. Japo anachomoa ila ataelekea mimi, si unajua sishindwagi kitu mtumbadi. 25 Aisha Chugu.
Ha, sawa, mimi nakubali. Sidhani kama kuna mchumba anaweza kukukataa wewe, maana uko smart sana.
Kula hizo dogo jao sana wewe. Unazingua. Niko smart au sio?
Ndio hivyo bwana. Sidhani, mimi nadhani ukizingatia hivyo vitu unampata. Vizawadi vidogo vidogo ndo anavyopenda, afu unavifanya kwa surprise.
Kula hiyo.
Muda umeisha saizi. Nataka niondoke.
Mbona mapema hivyo wakati muda bado?
Ninachokijua mimi nimeshamaliza kazi yangu. Na saizi kumeshakucha. Kwa nige pesa yangu niende. Sina muda wa kupoteza.
Basi jiandae uende. Kwa sasa hivi sina hela keshi. Nitakutumia. Ukishaondoka nitakutumia, usijali.
Kwenye simu? Kwani mimi nimekupa penzi kwenye simu? Nataka pesa yangu keshi.
Hamna bana. Ukiondoka tu mimi nitakutumia, wala hata usijali.
Na biashara za hivyo siwezi kufanya. Alafu asubuhi asubuhi nitilia nuksi kwenye biashara yangu. Je, nakukopesha?
Namba yako si ile. Umeiona?
Nimepata. Sasa mambo si ndo haya. Ulikuwa unaleta ubaili wa kazi gani sasa? Lakini vipi? Uhitaji hata cha nyongeza? Ili mradi siku nyingine urudi tena kwenye biashara yangu na uipende huduma yangu.
Wewe si ulisema una hai au sio wewe?
Okay. Sawa. Ukihitaji huduma yote unaweza ukanipigia simu. Na wakitokea watu wengine unaweza ukawagea namba yangu tu, wanajipatia huduma safi.
Wewe unanzoea au si?
Hamna dada.
Kwa hiyo umeondoka na funguo ili iweje?
Nilitoka tu mara moja kwa nikajua utachelewa kurudi.
Umetoka umeenda kukitembeza huko. Wewe ulishinda kuweka funguo pale hata chini. Unanichukulia poa eh?
Amna.
Sasa sikia. Nenda nyumbani. Mimi nenda kuchukua vitu vyangu alafu nakuja hapo nikuoneshe kwa mimi chocho. Pita nenda babako. Vitako.
Mume wangu, natoka hivi.
Ndo kumekucha natoka. Si nimekwambia pale natoka mke wangu.
Hasa jambo wanatoka hivi, hajaniambia jamani nikutengenezee nguo chef unapoondoka kweli?
Sasa mke wangu, wajibu wako nikwambie tena.
Sawa, hata kama ndio ondoka haraka haraka hivi. Hapo poa sasa.
Ha? Umethibitisha mwenyewe.
Kweli mume wangu nilikuwa na miss sana hizi moment. Maana ni muda mrefu sasa.
Rehema bwana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi wa kwako peke yako. Yaani niko mimi peke yangu na wewe uko peke yako. Yaani Mungu ametupanga sisi wawili kutengeneza kuwa kama mapacha. Kwa hiyo una haki ya kudeka, kuvimba, kujisikia chochote unachokihitaji kwangu mimi.
Na mimi haki yangu kukuridhisha wewe mke wangu. Kama sikuridhisha wewe namridhisha nani? Na uko peke yako.
Ya kweli hayo au kuna mwingine anakuvizia vizia huko ukienda kazini?
Kuna nani? Hakuna yeyote zaidi yako mke wangu. So enjoy tu. Tena hata usitaki kusema labda natengeneza wivu sijui anapokwenda huko. Hakuna.
Basi Mungu, mimi nisikucheleweshe kazini, nikutakie kazi njema.
Sawa, ila nawe nikutakia asubuhi njema mke wangu.
Ah, bye.
Bye.
Wahi kurudi lakini.
Umeanza. Sasa mimi nachelewa.
Haya.
Ah.
Oya vipi bablida? Unyama mwanangu. Nipo tu nimetulia maskani hapa sili, si unajua tena. Oya dili gani leo nipangilie basi. Sasa mwanangu shida yako ndo hapo. Ni mwanangu wewe unapenda kuzingua sana yani. Sawa dili, lakini wewe dili zako hazielewekagi. Unakuta na tunapanga dili vizuri nini naenda na chimba afu unanipa mzigo mdogo. Sasa hiyo issue gani mwanangu? Huo si umama huo. Mimi naenda napiga pale, kutoka hapo mimi ndo nakuacha juu, nakula cha juu alafu unachukua cha chini kwa sababu mimi ndo niko hatarini. Nikienda pale nimekamatwa nimeshikwa. Fresh mimi natimba lakini nishakupangilia misondo hapo mwanangu. Wewe ukiniangusha sasa tunazinguana. Unyama. Dakika 3 nishafika hapo, si unajua? Fresh.
Bosi, mimi sidhani kama naweza nikaingia kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu kazi itaharibika na mahusiano yatatawala. Sidhani kama kazi itakuwepo hapo, na mazoea yatazidi, bosi hatajulikana yupi na mfanyakazi.
Hapana, nini naogopa? Kazi itakuwa kazi na mahusiano itakuwa mahusiano tu.
Mimi nadhani tubaki hivi hivi, mfanyakazi na bosi wake.
Sidhani kama nitaleta mazoea kwenye kazi.
Mimi nadhani tukiingia kwenye mahusiano mazoea yatatawala. Hata nikikosea kazi nitajijua nimepatia tu. Mimi nadhani tuendelee hivi hivi. Mimi siwezi.
Kaa fikiria, utanipa jibu.
Nitajaribu.
Oh, asikia mwanangu, mpaka dakika hii ndo kama ushazingua. Sasa ili tuishi hapa, nipe pesa yangu mimi niondoke.
Sasa Chogo mwanangu, mimi si nishakupangilia kila kitu kichao wangu. Yaani ule mchongo ulikuwa wa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku michongo imeenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ulichokipata wewe rizika nacho mwanangu sana.
Wewe acha umama basi. Wewe vipi dogo dogo jao unazingua nini? Unanipangilia misondo au sio? Mimi mwenyewe muuni kitambo vile, si unajua? Nitakujazia watu hapa sasa hivi hapa, nitakusanua vibaya nakwambia. Oya nipe pesa yangu mimi nichomoke basi.
Gani mwanangu, rafiki yangu labda unaenda resi kishenzi mwanangu. Oya wewe sikilizia mwanangu, mimi kuna mchongo mwingine na ufosi. Yaani nikisha ufosi ukikaa fresh, mimi nakuzingatia madusko yako, kwani kitu gani mwanangu sana?
Unaanza kunizoea sio? Wewe unanizoea vibaya. Ah, tambo nini? Unavimba kwa ajili ya michongo yangu. Sikia sasa. Hii simu mimi naenda kuuza. Ila kabla sijauza nitakaa nayo kidogo. Kwa hiyo wewe lete pesa yangu. Usipoleta tu mwanangu mimi naenda kuipiga saundi. Au unaonaje? Ni si uhakika? Haina mfagilie nani. Kwa hiyo wewe uwai, ukichelewa tu umeisha mzee baba.
Ngumu kama chuma, Aisha Tomboy akiingia
Gani Chogo mwanangu, rafiki yangu. Sasa si vitu vidogo tu mwanangu vya kuelewana, lakini mpaka tufokoane mwanangu afu rodi. Yeah. Wewe mwanangu jao, sema shega tu.
Mjomba Kiroba na viatu vyake, alifika mtaona kelele zake, ngumi zito.
Mjomba Kiroba. Hey, vipi?
Safi Kaziro. Wewe hebu punguza kwanza haya makelele Kaziro. Watu tuko kwenye misiba tuna majonzi, wewe furaha unaitoa wapi? Hebu punguza haya makelele kwanza. Sasa sikiliza Chuga.
Pale kwa Mama Subira, pale kwa nyuma ya nyumba kwa Mama Subira, si unapafahamu? Pale kwa Mama Subira kulikuwa yule mzee mmoja alikuwa anakaa pale kwenye ile nyumba ya nyuma pale. Yule mzee amefariki Kaziro. Na mbaya zaidi amefariki. Amefariki wakati ambao ni mbaya. Amefariki watu hawana hela. Alafu mbaya zaidi tena hana ndugu. Wanatoka vijijini kwao wanakuja hapa mjini, hawana ndugu Kaziro. Leo hii wanafariki, wanatupa shida sisi. Sasa hivi hapa ninachokifanya mimi nimekuwa tu kama mkereketo Kaziro. Hapa ninachokifanya ni kuchangisha. Nachangisha mchango ili tuweze kumstiri. Kwa sababu kwenye hata maandiko ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu akifariki azikwe haraka haraka, asiwe kero tena kwa watu wengine. Unaelewa, wasije kawanukia watu wakawa kero. Kwa hiyo sasa niko nachangisha mchango ili tuende kumzika, kwa sababu mimi nafanya kazi kama city council.
Mjomba sikiliza nikwambie. Umeona wewe mwenyewe unajua maisha yetu. Yaani angae ngai ugali dagaa mchuvi kuchovya. Sawa. Sema sikiliza, mimi nitatoa jero hapo. Au sikiliza, kwa sababu ni msiba mjomba, sio tunachangia na sigara, mimi nina buku.
Unatoa buku Kaziro. Buku. Mtu amekufa buku. Mbona wewe uko serious na kifo?
Basi sikiliza, poa. Mimi hapa mjomba ujue na shilingi ngapi? Na shilingi 3000. Alafu biashara kuja kuna kutoa hela, alafu mchana mimi napiga dishi, ndo kitu ambacho sielewi. Maisha ya kweli sio kweli mjomba.
Wewe chuga Kaziro, hivi nikuulize swali, ushaikufiwa wewe? Ushaikufiwa maumivu ya kifo unakijua?
Basi mjomba sikiza, andika buku mbili hapo. Mimi natoa buku mbili peke yake. Yaani ukiniambia biashara kuandika buku tatu chuku kesho utajazia wewe.
Ila nuchuga Kaziro. Na wewe utakuja kufiwa nu, utafiwa Kaziro. Hii kifo, kila nafsi itaonja mauti Kaziro.
2000.
Sawa, ngoja nikuandike Kaziro, sawa?
2000.
Hii nakuandika, hamna shida Kaziro. Sasa hii kalamu tena chuga inasumbua Kaziro.
Ah, hasa mchango utapigisha vipi? Kalamu mwenyewe akimanjegeka namna hiyo.
Hebu jaribisha kama inafanya kazi.
Kwa hiyo wewe ndo kazi yako hii. Kwamba unapiga kazi, vitendea kazi yenyewe jao. Wewe ngwazimie kalamu kwa mwanangu hapo.
Hicho ndio cha muhimu, fanya haraka bana, mimi na mizunguko mingi jua kali.
Fresh. Ila fresh, subiri hapo hapo nakuja.
Sasa hichi kiredio si vinauza shilingi 20,000, 30,000 hivi. Hii simu kwa haraka haraka pale kwa mshikaji wangu pale. Hii sikosi laki na nusu sikosi. Halafu yeye anataka kunipa 2,000. Yaani 2,000 na laki na nusu umeacha hapa hivi. Rusha kurozonga. Hilo ni kosa la jinai, ni dhambi. Hata nikiviacha hivi vitu ni dhambi. Wataniuliza huko mbinguni kwa nini uliviacha.
Hatujui anakwenda wapi.